بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام ميم.
Alif Lam Mim.
غلبت الروم
Warumi wameshindwa
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون
katika nchi iliyo karibu, nao baada ya kushindwa kwao watashinda.
في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Katika miaka michache, amri ni ya Mwenyezi Mungu kabla yake na baada yake, na siku hiyo waumini watafurahi. Kwa nusura ya Mwenyezi Mungu humnusuru amtakaye, naye ndiye mwenye nguvu mwenye kurehemu.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake, lakini watu wengi hawajui.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Wanajua hali ya dhahiri ya maisha ya dunia na wameghafilika na akhera.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Je, hawajifikirii nafsi zao? Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake ila kwa haki na kwa muda maalum. Na hakika watu wengi bila shaka ni wenye kukataa kuwa watakutana na Mola wao mlezi.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Je, hawatembei katika ardhi wakaona ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Nao walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao, na wakaitambua ardhi na wakaistawisha zaidi kuliko walivyostawisha wao. Na mitume wao wakawajia na dalili zilizo wazi. Basi hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu, lakini walikuwa wakijidhulumu nafsi zao.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Kisha ulikuwa mwisho wa waliofanya ubaya ni kuzikanusha ishara za Mwenyezi Mungu na wakawa wanazifanyia maskhara.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surati Rum imeteremka Makka. Sura hii imeanza kutaja kushindwa kwa dola ya Rumi na ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa waumini kwamba atawapa ushindi kuwashinda Waajemi, na ikawataka watu wafikiri juu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu na watembee katika ardhi wapate kujua mwisho wa makafiri walioiamirisha ardhi zaidi kuliko walivyoiamirisha wao Makureshi. Na sura hii imeeleza hali ya watu siku ya kiyama na ikasifu kutakasa kwa waumini kumtakasa Mwenyezi Mungu na wanavyomwabudu yeye asubuhi mapema na jioni na adhuhuri na alasiri.
Na ikanabihisha dalili za upweke wake Mwenyezi Mungu kwa kupishana zamu usiku na mchana na kukhitalifiana lugha na mambo yanayoonekana ya ulimwengu katika mbingu na ardhi. Na ikapiga mifano ambayo inaonyesha upotovu wa shirki. Na ikawakumbusha watu vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba wao na akawaneemesha na kuvitia nguvu viungo vya ukoo na kushikamana kwa ujamaa. Na ikashughulikia mambo ya sharia, ikahirimisha riba na ikalazimisha zaka na ikahimiza kuwafanyia wema jamaa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu akawaneemesha waja wake na akawataka washike dini na utiifu, na akawataka waangalie katika ulimwengu yale maajabu yake yanayoonyesha ukomo wa nguvu na uweza, na akabainisha mabadiliko ya binadamu anavyogeuka mpaka akafikia umri wa ukongwe kabisa. Na aya za mwisho zimegusia siku ya kiyama na jinsi washirikina wanavyoikanya. Na sura ikahitimishia kwa kumnasihi Mtume sallallahu alaihi wasallama athibiti juu ya haki na avumilie kwa yanayomfika, kwani ahadi ya Mwenyezi Mungu inakuja tu bila muhali wowote.
Sura hii imeanzia kwa aya hii ili kufahamisha kwamba Qur'ani imetungwa kwa hizi hizi herufi wanazozitamka Waarabu kwa wepesi na kwa uwazi. Lakini wanaokanya wameshindwa kuleta mfano wake. Nazo vile vile zinawazindua watu wasikilize na wanyamaze, na ziwapelekee kusadiki utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wajemi waliwashinda Warumi katika nchi ya karibu na Arabuni, nao ni mipakani mwa Shamu. Na Warumi baada ya kushindwa kwao watakuja washinda Wajemi kabla ya kupita miaka 9. Na washirikina walifurahi kwa kushinda Wajemi na wakawaambia Waislamu, tutakushindeni kama Uajemi ilivyoshinda Urumi, ambayo ni katika watu wa kitabu. Lakini Mwenyezi Mungu alitimiza ahadi yake, Warumi wakawashinda Wajemi kwa muda ule ule ulioutaja. Ikawa ile ni ishara ya ukweli wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika wito wake na ukweli walioleta. Ni ya Mwenyezi Mungu amri na hukumu kabla ya kila kitu na baada ya kila kitu. Na siku ya Warumi kuwashinda Wajemi watafurahi waumini kwa ajili ya ushindi wa Mwenyezi Mungu anaompa mtakaye. Na yeye ndiye mwenye kuwashinda maadui zake, mwenye kuwarehemu vipenzi vyake. Maoni ya wataalamu juu ya aya hii ya kwanza hadi ya 4. Katika aya hizi tukufu ipo ishara ya vituko viwili. Cha kwanza kilikwisha tokea hasa na cha pili kilikuwa bado hakijatokea. Na hayo ni kutoa habari ya ghaibu. Na imetajwa kuwa yanatokea mnamo miaka michache ambayo maana yake ni miaka 3 mpaka 9. Na maelezo ya tukio la mwanzo ni kuwa Wajemi na Warumi walipambana kwa vita katika nchi ya Shamu katika enzi za Khosrow Abrawiz au Khosrow wa pili, mfalme wa Uajemi maarufu kwa Waarabu kwa jina la Kisra, na Heraklas mdogo, mfalme wa falme wa Kirumi, ambaye kwa Waarabu ni maarufu kwa jina la Heraklo. Katika mwaka wa 614, Uajemi iliteka Antiokia, mji mkubwa kabisa katika jimbo la Mashariki katika ufalme wa Rumi, na baadaye ikatekwa Dimishki, yani Damask, na ukazingwa mji wa Baitul Muqaddas, yani Yerusalemu, mpaka ukasalimu amri. Wakaunguza, wakawaingilia wakazi wake kuwachinja. Moto huo uliteketeza kanisa la Kiyama. Wavamizi hao waliuchukua msalaba wakaupeleka kwa jiji lao. Nyoyo za Wakristo zilihuzunika sana kwa msiba huu wa kutisha. Ilivyokuwa kushindwa huku kuliwaletea furaha washirikina wa Makka, na wakawa wanafanya tashtiti Waislamu kwa kuwa Warumi ni watu wa kitabu kama watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Waajemi kama washirikina si watu wa kitabu. Basi Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka alimteremshia Muhammad aya hizi zilizo wazi ili ambashirie kuwa watu wa kitabu watakuja shinda na waumini watafurahi. Na kushindwa kwa washirikina na uovu wa hatima yao kuliwekewa kiwango cha miaka michache. Na ufafanuzi wa tukio la pili ni kuwa Heraklu, Kaisari wa Rumi, ambaye jeshi lake lilishindwa, hakukata tamaa kuwa atashinda. Akawa anajiandaa kwa ajili ya mpambano utakaofuta hali ya kushindwa.
Mpaka mwaka wa 622 wa kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, yani mwaka wa kwanza wa Hijra, Wajemi wakalazimika kuingia vita katika nchi ya Armenia, huko Warumi wakashinda. Na ikawa hapo ndio chanzo cha ushindi mara nyingi wa Warumi kuishinda Uajemi. Ndio hivi watu wa kitabu wakawashinda washirikina na ukweli wa bishara Qurani ukathibiti. Na tena kituko cha tatu kinafahamika maana kutokana na aya hizi tukufu, nacho kikaleta furaha kwa Waislamu. Nacho ni kushinda kwao kuwashinda washirikina Makureshi katika vita vya Badri vilivyotokea siku ya Ijumaa mwezi 17 Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, yani mwaka 623 wa kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu ameagana na waumini kwa agano la kweli, na Mwenyezi Mungu havunji agano lake, lakini makafiri wanaokataa si ada yao kujua mambo hakika yalivyo. Wanajua mambo na njia za kuamrisha na kustarehe na mapambo yake, na hali wao wamepita mpaka katika ujinga na kughafilika kujitengenezea akhera yao. Yamefutwa macho yao na nyoyo zao, na hivyo hawajifikiri mambo yaliyohusiana na roho zao wakaujua mwisho wao. Mwenyezi Mungu hakuziumba mbingu na ardhi na nyota na vinginevyo viliomo baina yao ila kwa kweli kweli. Si mchezo, na kwa wakati uliowekewa kiwango chake maalum kitakachokwisha. Na hakika wengi wa watu wanakataa kuwa watakuja kukutana na Mwenyezi Mungu na kwamba itakuwapo saa ya kiyama. Wao wameshikilia kukaa katika nchi zao tu, wala hawendi kokote duniani wapate kushuhudia ulikuwaje mwisho waliokufuru wa kabla yao. Hao walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa makafiri wa sasa, na wakaugeuza uso wa ardhi wapate kutoa humo viliomo ndani yake kama maji na madeni na makulima. Na wakaiamirisha ardhi zaidi kuliko walivyoamirisha hawa. Na mitume wa Mwenyezi Mungu wakawajia na miujiza iliyo wazi na wao wakaikataa. Mwenyezi Mungu akawatia mkononi, kwani yeye hawalipi bila makosa wala hawashiki kabla ya kuwakumbusha na kuwapa muhula. Lakini watu hawakuwa wanadhulumu ila nafsi zao tu. Tena mwisho wa hao watu waliotenda hadi ya uovu ni kuzikataa ishara za Mwenyezi Mungu na wakawa wanazidharau hasa.